Karibu Tuzo Online.
Frank Tiesse, nyota mpya kutoka Ivory Coast.
Kiungo mshambuliaji huyu.
Yeye ana nywele fulani hivi za kwake sio bleach. Anatoka Ivory Coast lakini sio bleach.
Hajaweka bridge yeye.
Hajaweka bleach, za kwake kama kalikiti fulani hivi. Anajua kazi yake ambayo imemleta hapa Azam FC, na kama mnahisi tumemaliza bado boss kasema anaanza na unaongea Kifaransa, anakuja kwenye Kiingereza afu Kiswahili baadaye.
Eh? Kwa huyu ni kama wakina Pacome.
Sijasema hivyo.
Si anatokea kule Ivory Coast?
Na yule anayeandikwa sana.
Kibu hawezi kuwa mchezaji wa Azam FC, ni mchezaji wa Simba kaka. Na hatuwezi kuchukua mchezaji kama Kibu kwa sababu tayari nafasi yetu imeshajaa, hatujawahi kumuulizia.
Winga eh?
Wanaosema ni wanajifurahisha. Sisi tayari tuna winga wengi, Kipre, Sila, nani, wote wako kwenye timu yetu. Kwa hiyo anaweza kupata, lakini sio mchezaji ambaye tuko interested naye.
Hashim, wanazungumza wawili, nyinyi na Young Africans kwamba ndo lakini Young Africans
Sisi hatumo, tutoeni. Wanatusingizia kaka, kichaka hicho.
Hamumtaki Kibu.
Hatupo.
nadhani kwa wanawasingizia nyinyi
Hatupo. Hatupo, wanatusingizia. Mimi naomba niwashukuru kwa muda. Mchezaji ambaye tutamsajili tutawatambulishia. Huyo anayetajwa naomba nimtaje kwa heshima sana.
Kuna mmoja ulisema alicheza AFCON.
Naomba nimtaje, sio mchezaji ambaye tumekuwa Azam FC. Ni mchezaji mzuri, hatujatuma ofa, hatujafanya chochote. Na mnatujua Azam hatuna mbambamba. Tukisema hapo hapo.
Mmetuma.
Lengo ambalo tulikuwa tumeliweka kuja kwenye huu mchezo, lakini kufikia hii hatua ambayo tumefikia ni hatua moja kuelekea hatua nyingine ya mafanikio ambayo tumeyadhamiria, tukiendelea kuweka dua zetu pia kwa Mungu kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni jambo la kheri, mwalimu wetu kafurahi, japo kuna namna amenuna kufunga goli moja, lakini amekasirika zaidi kuona kwamba alistahili kushinda mechi zaidi ya vile ambavyo ameshinda huu mchezo.
Goli zilitakuwa ziwe nyingi.
Alafu kikombe sio chao, hiki kikombe kilikuwa chao. Hiki kikombe kilikuwa kina wenyewe huko chini huko huko. Lakini bahati mbaya kimeanguka na Mungu radhi, tunaomba, ulikuwa ni mchezo tu. Vijana wetu saa nyingine wana vitu vingi ambavyo wanashindwa kuvifungulia, kwa hiyo hali halisi inakataa kutokana na uhalisia ambao tunakutana nao. Kwa hiyo ndio kilichopo hicho.
kwamba hichi ni kikombe cha kilikuwa kikombe cha tarehe 9.
Potelea mbali.
Iwe juzi Ally Kamwe amesema kwamba mchezo wa fainali utakutana Coast pamoja na Yanga.
Na sisi tunaombea dua Coast. Sisi tunaombea dua Coast, maana yake ni kwamba tunawaombea wawe na haki ili waamke salama wakutane na sisi kwenye hatua ya nusu finali. Unajua ukimuona anajaribu kukwepa namna, ujue hicho kikombe kwake naye ni kizito. Kwa hiyo anaomba aje mnyonge ambaye atakuwa na mudu. Na sisi kwa sababu hatuna tunalomfanyia mtu baya kama Azam FC, tunaombea kheri. Coastal Union ni wenzetu katika ligi, ni wenzetu kwenye mpira wa Tanzania, ni icons wa mpira wa Tanzania. Tunaombea dua wakikutana na sisi inshallah, liwalo na liwe. Ila sisi Azam FC tangu sisi hapa Azam FC tangu tunapewa draw kwamba mchezo wa kwanza utakuwa na Namungo, ndio siku ambayo nilideclare kwamba watafute tutakaocheza naye finali.
Wamefuzu.
Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kujivunja watajua wenyewe, sisi haituhusu.
Alizungumza. Coastal waliwahi kuwaondosha kwenye nusu fainali Arusha pale msimu wa mwaka juzi na mkashindwa kwenda kucheza fainali. Pengine inaweza kuwa mechi nyingine ngumu ya ushindani na bato kubwa, kwa sababu pia mna vita wenyewe kwa wenyewe na Coastal.
Of course. Of course itakuwa mechi nzuri sana sana sana. Yaani nazungumza nikiamini kwamba tuna timu bora zaidi ya kwenda hatua ya finali. Lakini kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho ni kwamba mechi dhidi ya Coastal Union inaweza ikawa ni mechi ngumu kweli kweli kuliko mechi na Simba au Yanga. Umenielewa? Ndio uhalisia ambao uko. Coast always tukikutana kwenye hatua hii wanatupa mechi nzuri, na hata mechi zao za ligi huwa wanacheza kwenye wastani mzuri. Wamefuzu kwenye mchezo mzuri ambao walikuwa wameonyesha. Kwa hiyo kwenye swala la record, I am not into records too much kwa sababu najua rekodi zenyewe ziko tu ili zivunjwe. Kuna mtu anaondoka mita 100 kwa sekunde 9, kuna mtu anaondoka mita 100 kwa 8, alafu kuna Kipre Junior anaondoka kwa sekunde 5. Ni utaratibu tu wa kawaida and that's football. So I know for sure kwamba watatupa mechi nzuri, tutapambana vizuri, tutaonyeshana mchezo mzuri, tutakuwa wapinzani wazuri kwa kila mtu. Anayetuhofia kukutana fainali, waambieni asiyempenda anakuja.
Kwa hiyo nyinyi mnamtaka huyo huyo asiyewapenda, kwa sababu yeye anamtaka Coastal.
Sisi yoyote, hata timu hizi nne zilizoingia hizi nusu zingine zitengeneze combine ya timu yao moja against Azam FC. Sisi tunashinda hiyo mechi nyepesi.
Mkacheze nao. Wao wanamtaka Coastal
Sisi hapa tunajua wanachokikimbia.
kwamba mtawafunga tena.
Kama wanamtaka sasa wamlete wawe timu moja, wawe combine, alafu tucheze hiyo mechi.
Bwana, unalizungumzaje goli la Faisal?
Mpemba amefunga goli zuri sana mwanangu. Mimi peke yangu kwenye hii timu kwanza ndo namtania Mpemba. Sawa, au Kojani Nation. Peke yangu.
Wengine hawaruhusiwi.
Wengine nimewaambia acheni huo utani, haufai, sio utani mzuri. By the way, Faisal kwangu ni mchezaji mzuri still, amefunga goli leo ambalo inahitaji, ni sawa, ni bahati mbaya ilifanyika makosa and that's football, lakini inahitaji mtu mwenye akili ya ziada pia ya kuwazidi maarifa watu wawili kwenye makosa ili kufunga goli. Kwa hiyo sisi binafsi as a team tunampongeza, tuko na yeye. Najua baada ya kufunga lile goli amekusanya kibegi, ila I am very very happy na mchezaji wangu mimi kama meneja wake Idi Nado kuwa man of the match. Always tunajua hapati time ya kucheza sana, muda mfupi anaopata anafanya kitu kizuri, na leo amepata full game time, ameperform vizuri, amefunga, amekuwa man of the match, so ana deserve kuwa hapo alipo, na mimi namfurahia kama ambavyo anafurahiwa na viongozi wengine wa timu.
Ibwe, tumeshuhudia kandarasi zinazidi kuwa nyingi sana, tumeshuhudia tena chuma kingine pale kimeshushwa. Tuambie.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Frank Tiesse, Stade de
Raia wa Ivory Coast.
astaghfirullah.
Mali.
Stade Malien.